Asubuhi ya Jumamosi, vijana wanaingia shamba wakiwa na majembe. Lakini huu sio msimu wa upanzi wa kutayarisha mashamba. Wako shambani kufukua mwili uliozikwa hapa mwezi Disemba mwaka jana. Ilidhaniwa ni wajamaa wa familia hii, ila miezi 8 baada ya mazishi, Isaac Wanjala aliyedhaniwa aliaga dunia alijitokeza nyumbani.
Kulikuwa na ile kizungumkuti ni kana kwamba ni mashetani ama ni nini, lakini ukweli ni kwamba ndio the original Isaac ndio huyo mwenye alikuwa amerudi.
Isaac Wanjala Masika aliondoka nyumbani mwaka 2019. Kawaida yake akiondoka nyumbani hurejea baada ya miezi miwili, ila wakati huo hakurejea. Kulingana na familia ya Wanjala, walipata taarifa kutoka kituo cha polisi kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ameuawa, na walipoenda kuchunguza walipata anafanana na Wanjala. Na familia ilithibitisha ni mwili wake. Walifanya mipango ya mazishi na kumzika Wanjala Disemba mwaka 2021.
Tukashikwa na wasiwasi kwa sababu hatukuwa tumemwona, tukaanza kumtafuta, na kwa hiyo harakati tukaambiwa ya kwamba huyo mwenye aliuawa alipelekwa kwa mochari, akawekwa kwa unclaimed bodies.
Hata hivyo, kulikuweko na jamaa mmoja aliyetofautiana nao na kusema kuwa mwili huo haukuwa wa Wanjala, lakini hakuna aliyemsikiza hata kidogo.
Mi kuangalia tu hivi, sababu wajatusoma na yeye tangu utotoni, namjua sana, namuelewa sana vile anakaa. Sio mtu mrefu kama mimi na sio mtu mfupi sana, ni kadri na figa yake, mwili yake najua tu kila mahali, hata vitole yake vile imesimama, masikio yake vile inakaa.
Lakini kuna vitu fulani fulani tuliona kwake zenye zilikuwa kwa huyo wangu.
Siku ya mazishi, Titus Silali aliwatafuta marafiki wa Wanjala na waliutazama mwili kwa makini, ila juhudi zao za kuionya familia isizike maiti isokuwa yao ziliambulia patupu.
Tukiendelea kuulizana, wenye wanajua Wanjala, marafiki wanakuja wanaangalia, sema hapana. Na hao watu wenye walienda kuleta huu mwili, ukijaribu kuambia mtu anakuwa mkali sana.
Miezi 8 baadaye kuliibuka fununu za Wanjala kuonekana akiwa hai.
Tuliona mwingine akakuja na yeye akasema alikutana na yeye sehemu fulani mbali tu na nyumbani, mbali kabisa, na akamchukua kwa sababu yeye alikuwa amesikia maneno ya kwamba yeye alikufa, akamleta. Sasa kwa hiyo hali tukaona ni yeye na tukajua ya kwamba kweli mwenye tulizika si wetu.
Akithibitisha kisa hicho, mkuu wa polisi kanda ya Kimilili Mwita Maroa ameitaka jamii kuwa makini sana wanapoitambua miili, hasa ile ambayo huenda imeharibika. Pia ametaka uchunguzi wa msimbojeni, yani DNA, ukifanywa katika kutambua walioaga dunia.
Mwe mnaweza kudhibitisha kwa beyond zaidi ya kwamba beyond any reasonable doubt kwamba mwili ule mmechukua ni wenu, isije kawa kama kuleta kizungumkuti kama hiki kia wakati huu.
David Kagina, K24 Wikendi.